ABC Jimbo la Nairobi, Dr. Mary Nzyoki, kamati na viongozi wanawake wameweka wazi kuwa wataboresha shule ya msingi na sekondari msingi ya ABC Manza ili kuhakikisha viwango vya elimu ni vya juu zaidi. Wakati walipozuru shule hiyo, wamedokezea kuwa walipewa idhini na Askofu Mkuu wa ABC Afrika ya Kati, Mashariki na Kusini, Dkt. Timothy Ndambuki kufanikisha malengo yao ikizingatiwa kuwa shule hiyo ilianzishwa na wanawake wa kanisa hilo. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Kanisa la ABC chini ya uongozi wake Askofu Mkuu wa ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland Dr. Timothy Ndambuki limekuwa katika mstari wa mbele kufanikisha masomo kwa wanafunzi na hata kuboresha miundo msingi na mazingira mema ya kusomea. Askofu wa jimbo la Nairobi Dr. Mary Nzyoki ameongoza kamati ya wanawake wa kanisa la ABC na viongozi kuzuru shule ya msingi na sekondari msingi ya ABC Manza, lengo kuu likiwa ni kutathmini jinsi ya kuipiga jeki katika masuala ya kielimu na kuboresha miundo misingi na mazingira yake zaidi kwa idhini yake Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki.
Kwa niaba ya Archbishop wetu, kiongozi wa kanisa la Africa Brotherhood Church East Central Southern Africa, Daktari Timothy Ndambuki, ambaye ametupa nafasi hii ili tukaweze kutembea kama kamati kuu ya headquarters ya wanawake katika shule hii yetu ya ABC Manza Academy leo. Hii shule ni shule ambayo ni ya kanisa na ilianzishwa miaka 29 iliyopita. Tumekuja hapa ili kama generation ambayo iko wakati huu kutembea na kuona shule yetu vile inavyoendelea, kuona watoto ambao wanasomea mahali hapa na pia kuangalia ni changamoto gani, the challenges that they have, so that as a church we can come together and see how we can support the school to move forward.
Askofu Dr. Mary Nzyoki akisema kuwa watatia jitihada kuhakikisha shule hiyo inapiga hatua kimasomo. Hamasa kwa walimu na wanafunzi ni kutia bidii ili kuhakikisha hayo yote yanafanikiwa, huku akiwapongeza walimu na wanafunzi hao kwa kueneza nidhamu ya hali ya juu.
Facilities zake pia ni modern na ni nzuri na tutaendelea kuziboresha, na tuko na walimu pia wazuri ambao wameweza kutia bidii, na watoto wetu ni watoto wachangamfu sana, na zaidi ya yote shule hii iko na nidhamu ambayo ni ya hali ya juu.
Imekuwa ni furaha kwa walimu na wanafunzi wa shule hiyo baada ya kamati hiyo ya wanawake kuwatunuku na chakula, bidhaa za matumizi na hata sodo kwa wanafunzi wa kike, huku wakitoa wito kwa washiriki wa kanisa hili na hata mbunge wa eneo la Machakos Caleb Mule kushirikiana nao katika kuiboresha shule hiyo zaidi.
Tumetoa chakula kingi kutoka kwa makanisa yetu na pia vitu vya watoto kutumia ambavyo kwa muda zitawashikilia. Tunaomba usaidizi wa kanisa lote la ABC, MP wetu tunakuomba na MCA pia mjue tunahitaji msaada wenu katika shule hii, kwa sababu hapa tunajenga taifa. Hawa watoto hapa ni wananchi wa Kenya, na vile tutakavyosaidia pia tutakuwa tunajenga viongozi wa siku za kesho wa kanisa na viongozi wa kitaifa.
Askofu Dr. Mary Nzyoki amemshukuru Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa kuwapea nafasi hiyo murwa, akidokezea wanaposimama na watoto hao wanaijenga taifa.
Archbishop, mara tena tunasema asante kwa kutupatia hii nafasi ambayo ni ya umuhimu sana, na tunajiahidi kwamba tutatia bidii kutoka sasa mpaka March tarehe 8 wakati tuna celebrate International Women's Day next year. Tutakuwa hapa na tutakuwa wengi tukicelebrate watoto wetu.
3 vitamins.
Fredrick Wambua, Undugu TV.